Halo, karibu. Je, unafikiri uko tayari kuanzisha biashara ya vipodozi? Kwa sasa hivi hapa Tanzania mahitaji ya vipodozi yameongezeka haraka sana. Kuna mahitaji ya aina nyingi za vipodozi kwa ajili ya wateja wa kipato cha kati na cha juu. Mahitaji ya vipodozi ni kama ifuatavyo. Kuna vipodozi vya kuzuia kuzeeka haraka, vipodozi vya kuondoa harufu, vipodozi vya saluni, vipodozi vya urembo, vipodozi vya nywele na hata vipodozi kwa ajili ya wasanii. Kabla hujaenda mbali na wazo la kuanzisha biashara ya vipodozi, inabidi uwe na majibu ya maswali ya msingi kuhusu hiyo biashara. Biashara ya vipodozi ina changamoto nyingi ukilinganisha na biashara nyingine. Kwa kuwa biashara ya vipodozi ina changamoto nyingi, inashauriwa uanzishe polepole kulijaribu soko. Usianze kwa nguvu bila ya kuwa na uhakika wa hali ya soko unaotaka kufanya biashara. Anza kuuza vipodozi kidogo kidogo kwa wateja ambao unawalenga ili ufahamu mwitikio wa biashara yako. Hakikisha unatengeneza kundi maalum la wateja ambao watakuunga mkono wakati utakapoanza biashara kubwa ya vipodozi. Ikiwezekana, fanya hayo majaribio kwa muda usiopungua miezi 6 kusudi upate uhakika wa kuwa unaweza kufanya biashara ambayo itakuwa endelevu. Pia jaribu kuona kama kuna fursa ya kufanya biashara vipodozi vya wanaume. Sasa basi, utafahamu vipi kama kuna fursa ya kufanya biashara vipodozi? Katika video hii nitakueleza jinsi ya kutambua changamoto ambazo huwapata wateja wa biashara vipodozi na ambazo unaweza kuzigeuza kuwa fursa ya kuanzisha biashara vipodozi. Vile vile nitakueleza mambo 15 ambayo kama utatekeleza basi utafanikiwa kuwa na duka la vipodozi ambalo liko vizuri. Sasa basi, hebu tuangalie changamoto zinazoweza kugeuzwa kuwa fursa ya kufanya biashara ya duka la vipodozi. Fursa ya kufanya biashara ya vipodozi hujulikana kwa kuangalia changamoto wanazokumbana nazo wateja wa vipodozi. Unachotakiwa kufanya ni kuzichunguza kwa makini changamoto za wateja wa vipodozi na kuzigeuza kuwa fursa ya kuanzisha biashara. Kuna changamoto nyingi za wateja wa vipodozi na baadhi ya hizo changamoto ni kama zifuatazo. Namba 1, eneo linalohusika hakuna kabisa duka la vipodozi. 2, eneo linalohusika hakuna duka la aina vipodozi unalotaka kuanzisha. 3, kwenye biashara ya mitandaoni hakuna anayeuza aina vipodozi ambavyo umeamua kuuza. 4, eneo lina duka la vipodozi lakini ubora wa vipodozi haukidhi matakwa ya wateja. 5, eneo lina duka la vipodozi lakini huduma kwa wateja sio nzuri. Na 6, eneo lina duka la vipodozi lakini bei ya bidhaa za vipodozi hazilingani na uwezo wa wateja. Ukishajiridhisha kuwa baadhi ya hizo changamoto unaweza kuzigeuza kuwa fursa, basi sasa unaweza kujipanga kuanzisha biashara ya vipodozi. Sasa basi, kama wewe unataka kuanzisha biashara ya duka la vipodozi yenye mafanikio, basi ni muhimu utekeleze mambo 16 kama ifuatavyo. Namba 1, uchaguzi wa aina ya vipodozi. Ni vizuri ufanye uamuzi wa aina ya vipodozi ambavyo unataka kuuza. Aina ya vipodozi ni kama ifuatavyo. 1, vipodozi vya kuzuia kuzeeka haraka. 2, vipodozi vya kuondoa harufu. 3, vipodozi vya saluni. 4, vipodozi vya urembo.
Tano, vipodozi vya nywele na sita ni vipodozi kwa ajili ya wasanii. Namba 2 ni uchaguzi wa aina ya wateja wa kuwahudumia. Ni vizuri uchague aina ya wateja wa kuwahudumia ambao ni wale wenye kipato cha juu, cha kati au kipato cha kawaida. Namba 3 ni uchaguzi wa eneo zuri la duka la vipodozi. Chagua eneo zuri la duka la vipodozi ambapo utapata wateja wengi. Eneo liwe karibu na mkusanyiko wa maduka mengi kama vile maeneo ya sokoni, stendi ya mabasi au eneo lenye ofisi nyingi za serikali na za watu binafsi. Namba 4 ni kuuza bidhaa nyingine ambazo zina uhusiano na vipodozi. Unashauriwa kuweka dukani kwako bidhaa ambazo zinaendana na vipodozi kama vile nywele, mapochi, viatu, mikanda na kadhalika. Tano ni uchaguzi wa vipodozi vyenye mvuto. Chagua aina ya vipodozi ambavyo viko kwenye fashion na vina mvuto kwa wateja uliowachagua, kama vile vipodozi vya usoni au vipodozi vya ngozi, vipodozi vya kupunguza harufu, rangi za kucha, vipodozi vya nywele na kadhalika. Sita ni upangaji wa bidhaa dukani. Amua utakavyopanga bidhaa za vipodozi dukani kwako ili kuvutia wateja. Panga bidhaa za vipodozi dukani kwako kwa unadhifu mkubwa sana. Namba 7 ni upangaji wa bei zenye mvuto. Panga bei za bidhaa za vipodozi zenye mvuto kwa wateja. Zisiwe za juu hivyo kufukuza wateja au za chini ambazo zitasababisha biashara yako ipate hasara. 8 ni ufungaji wa vifurushi vya vipodozi. Funga bidhaa za vipodozi kwenye vifurushi vyenye mvuto kwa wateja. Visiwe vikubwa au vidogo sana, viwe vya ukubwa wa wastani ili kuvutia wateja. 9 ni ununuzi wa bidhaa za vipodozi kwa ujumla. Chagua sehemu utakaponunua bidhaa za vipodozi kwenye duka la jumla lenye bei nafuu. Jitahidi kununua bidhaa za vipodozi kutoka kwa wakala wakubwa wa vipodozi ili upate bei nafuu. Namba 10 ni unadhifu wa duka la vipodozi. Hakikisha duka lako limepambwa vizuri na linaonekana kuwa nadhifu ili kuvutia wateja. Chagua vifaa vizuri vya dukani kwako kama vile vyumba vya kujaribu vipodozi, makabati ambayo yenye vioo, makasha ya kuvutia na kadhalika. 11 ni bajeti ya duka la vipodozi. Tengeneza bajeti ya duka lako la vipodozi ambayo itakidhi matakwa ya kifedha ya biashara yako kwa ujumla. 12 ni mtaji wa duka la vipodozi. Fahamu jinsi utakavyopata mtaji wa duka lako la vipodozi. Angalia video zangu kuhusu jinsi ya kufanya makisio ya mtaji wa biashara kwenye YouTube channel ya Ali Mwambola. 13 ni utunzaji wa hesabu za duka la vipodozi. Weka taratibu nzuri za kuweka hesabu za duka lako la vipodozi. Angalia video zangu zinazohusu uwekaji wa hesabu za biashara kwenye YouTube channel ya Ali Mwambola.
14 ni wafanyakazi wa duka la vipodozi. Mafanikio ya duka la vipodozi kwa kiasi kikubwa hutegemea aina ya wafanyakazi ambao wameajiriwa. Ni muhimu kuajiri wafanyakazi wenye elimu nzuri na uzoefu wa kutosha katika biashara ya vipodozi. Duka ni vizuri liwe na mtunza fedha ambaye mwenye elimu na uzoefu katika mambo ya fedha na uhasibu. Vile vile duka linatakiwa liwe na afisa wa masoko ambaye mwenye elimu na uzoefu katika mambo ya masoko. Afisa masoko atasaidia kutambulisha na kulitangaza duka la vipodozi ili lipate wateja wengi. Pia duka linahitaji mtaalamu wa mambo ya mitindo na vipodozi. 15 ni matangazo ya duka la vipodozi. Kama unatarajia kuanzisha duka la vipodozi, ni muhimu kulitangaza kusudi kuvutia wateja wengi. Matangazo yanasaidia kueleza habari muhimu kuhusu duka lako la vipodozi. Matangazo mazuri ni yale yanayojenga shauku kutoka kwa wateja watarajiwa kutaka kufika kwenye duka la vipodozi. Na 16 ni mkakati wa mauzo. Ni vizuri utengeneze mkakati wa mauzo wa biashara yako ya vipodozi. Mkakati wako wa mauzo unaweza kuhusisha uuzaji vipodozi kwa njia ya mitandao pia. Mkakati wako unatakiwa uwalenge aina ya wale wateja ambao umewachagua. Ninafahamu mambo yaliyoonyeshwa kwenye video hii sio rahisi kuyatekeleza. Niandikie kupitia email address yangu ambayo ipo mwisho wa video hii nikufahamishe jinsi ya kuanzisha duka la vipodozi lenye mafanikio. Asante kwa kunisikiliza.